Za Mwenge wa Uhuru Kitaifa George Mbijima amesema Watanzania wana kila sababu ya kujivunia mwenge huo kutokana na kuendelea kuwaunganisha bila kujali rangi na makabila walionayo. Mbijima amesema hayo mara baada ya Mwenge wa Uhuru kuzindua mradi wa nyumba za walimu na wafanyakazi wa halmashauri ya wilaya Mlele, ikiwa ni siku ya pili tangu mwenge huo kuingia mkoani Katavi. Mwandishi wetu Adolf Mbata anayo taarifa kamili kutoka Katavi.
Amesema kutokana na kutojua umuhimu wa mwenge huo, kuna baadhi ya watu wanaweza kuwa wamechanganyikiwa na kutakiwa kupewa tiba.
Huu mwenge sio wa CCM, huu mwenge sio wa TLP, NCCR wala CUF, ni mwenge wa Watanzania wote. Hii miradi ambayo tunazindua kuweka mawe ya msingi itawahudumia wananchi wa Tanzania wote pasipo kuwabagua kwa tofauti za itikadi zao, tofauti ya makabila yao, wala tofauti ya vipato vyao. Kwa hiyo huu mwenge, ndugu zangu, ni wa Watanzania wote. Ukimsikia kichaa anasimama anakwambia huu mwenge ni wa chama fulani, huyo amechanganyikiwa.
Mwenge huo pia ulizindua nyumba tano za watumishi ambapo zitaondoa adha ya nyumba zote.
Mradi huu unahusisha ujenzi wa nyumba tano za awali kwa ajili ya wakuu wa idara. Gharama za mradi ni shilingi milioni 318,750,000, ambapo shilingi milioni 5 zimetolewa na halmashauri na shilingi milioni 313,750,000 zimetoka serikali kuu.
Itawapa hamasa ya kuwafanyia kazi wananchi wa Mlele. Kwa hiyo niwaombe sana watumishi, tutakapopata fursa za kuishi kwenye nyumba hizi, tuwatumikie wananchi hawa, kwa sababu serikali inajitahidi kutoa fedha ili kuboresha mazingira ya ninyi kuishi. Sasa ubora wa huduma ambayo mtatakiwa kuitoa kwa wananchi hawa lazima ilingane na ubora wa nyumba hizi. Tunashukuru sana shirika la nyumba kwa namna ambavyo limekuwa likijenga nyumba hizi kwa kutumia teknolojia hii ya matofali ya mfungamano.
Mradi mwingine ni nyumba za walimu katika shule ya sekondari ya Utende zinazojengwa na halmashauri, ambapo mkuu wa wilaya Lecho Kasanda amesema kulikuwa na changamoto kubwa.
Kwa Benki ya Dunia walitoa pesa lakini wakatoa na ramani. Nyumba hii ina vyumba mbalimbali vya walimu kuishi, lakini utaona eneo hili ambalo ni common room, mahali pa kufanyia shughuli zao za kazi wanapokuwa wanataka kuandaa masomo, walimu wana masomo mengi. Naomba utufungulie mradi wetu.
Adolf Mbata, TBC, Katavi.